Kwenye video yetu ya leo. Leo nitakuelezea namna bora ya kukuwezesha kuamka mapema kila wakati, hata kama umekuwa ukijaribu kuamka mapema miaka ngapi na unashindwa. Sasa hivi wewe utakuwa morning person mara moja. Watu wengi wanapenda kuamka asubuhi na mapema ili kutekeleza wajibu wao, kwa sababu kuamka mapema unawawezesha au kunamwezesha mtu awe na muda zaidi kukamilisha mambo yake. Sasa katika shule, ziwe ni shule za msingi, sekondari, taasisi au vyuo vikuu, kwa sababu una msukumo zaidi, kwani unahitajika kusoma na kudurusu mambo mengi tu. Hata katika hali ya kawaida, kila binadamu hupenda kuwa na muda mwingi wa kutekeleza hasa mambo ambayo yeye mwenyewe anapenda. Wakati mwingine utaona kuwa kama unatenda kitu ambacho unapenda, muda unayoyoma tu na usijue. Hivyo kama utaamka mapema, ina maana kuwa utakuwa na wakati mwingi wa kufanya jambo hilo ambalo unapenda sana. Ukisema unataka kuanza kuamka mapema kesho, tuseme leo ni Jumapili, unataka kuanza kuamka mapema Jumatatu, yaani Monday. Jumapili, yaani ndio Sunday usiku, unajiuliza unataka kuamka mapema ndio ufanye nini? Kwa sababu huwezi kuamka mapema tu, lazima uwe na kile unataka kutekeleza. Kama ni kwenda kufanya mazoezi ya viungo. Sasa watu wengi hupenda kukimbia. Kwa hivyo usiku huu Jumapili, chukua sare zako za kukimbia pamoja na viatu utakazovaa uweke karibu na unapolala. Na iwapo kama unataka kusoma, chagua utakachosoma ukiamka. Hata zaidi chagua ile mada ambayo utasoma. Weka kitabu tayari juu ya dawati, hata fungua kurasa yenyewe. Kama utatumia kalamu, weke pale juu. Pia kama unaamka kwenda kazini mapema, chagua nguo utakayovaa usiku huo wa Jumapili, iweke tayari, hata vile viatu ambavyo utavaa. Kwa hivyo utachukua ile chombo chako cha kukuamsha, tuseme ile alarm, uweke dakika 10 kabla ya wakati unaotaka kuamka. Sasa ikifika asubuhi ya Jumatatu, yani pale Monday, wakati alarm itakiriza tu, ukisikia ile sauti tu, kanyaga chini. Yaani toka kitandani mara moja bila kufikiria chochote. Hata usifikirie unaenda wapi, kwa sababu tayari akili yako ulitayarisha usiku uliotangulia. Utaona kama wewe ni mtu ambaye unaenda kukimbia, unachukua sare za kukimbia na kuzivaa mara moja. Kama unaelekea kazini, utaona unaelekea bafu kukoga ndio utoke. Kama wewe ni wa kusoma, mara moja utaketi kwenye meza ya kusoma na kuanza kusoma mara moja, kwa sababu kila kitu kiko tayari. Nasema nini? Zima alarm ukiwa umekanyaga chini. Lakini muhimu zaidi, kama kuna kitu ambacho utapata kwenye video hii muhimu, kile utakumbuka ni kutofikiria chochote alamu inapolia. Ukifungua macho tu, kanyaga chini ya kitanda na mara moja elekea mahali unapaswa kuelekea. Yaani ukijipa muda kuanza kufikiria kufikiria, utaona kuwa utataka kurudi pale kitandani, yani utataka kukaa pale ndani kwa sababu kuna joto. Ndio maana mimi husema usipige sala yako kitandani, sali kwenye chumba tofauti, kama umesimama au hata zaidi itakuwa vizuri, piga magoti. Wale ambao wanapiga magoti wakati wanasali. Asante kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.